Mchungaji, habari yako?
Salama kaka, habari za siku?
Mimi niko vizuri, shikamoo.
Marahaba, habari yako bwana, habari za nyumbani?
Mimi namshukuru Mungu.
Ndio, ndio.
Kwenye upande wa michezo bwana mchungaji, kuna upande ni furaha, kuna upande kidogo ni huzuni na majonzi. Muda mwingine kuhudhuria msiba wa mwenzio inakuwa ni heri sana. Kidogo tukizungumzia yale ambayo yamejiri kwa upande wao kwa kuwapa faida tu huko mbele, wasije wakakutana na mambo ambayo sio mazuri na tukapoteza ushiriki wetu bora sana katika vilabu hasa kimataifa huko. Simba Sports Club jana walikuwa na mkutano wao waliofanya hapa jijini Dar es Salaam, mkutano ambao umezua ikaeka. Vipi kwa wewe jinsi ambavyo umetazama mkutano wao na ukilinganisha na mkutano wa Young Africans, kuna matofauti gani?
Kwa ujumla mkutano wao sikuangalia wote full. Nilikuwa naangalia vipande tu vinavyorushwa na watu katika mitandao ya kijamii. Mimi naweza nikasema mkutano wao bado una safari ndefu sana. Mambo yao ya kisimba yanahitaji utulivu na yanahitaji muda sana. Kwa sababu kama mnamaliza mnakaa zaidi ya masaa matatu na mnasema hamjaelewa, hamjamaliza, mwenyekiti kawatoroka, maana yake ni kwamba mlikuwa na mengi ya kusema ila wa kuwasikiliza ndo kaondoka. Na hiyo sasa ni tatizo, kwa sababu ile ni taasisi, haitaki mkutano umalizwe kihuni, unatakiwa umalizwe kwa procedure za kimkutano. Sasa kama hayo yote yanafanyika na uwezo ukauita ni mkutano, ndio maana katika vipande vipande vyao wengine wanaita kitchen party, sio sisi, ni wao wanaita kitchen party, wengine wanaita kikao cha nini sijui, wengine wanaita walienda kuangalia taarifa habari na kula. Sasa kama wanachama wenyewe wanasema hivyo, basi kulikuwa hakuna mkutano. Na kuna kipande kimoja nimekiona kinasema yule auditor hakumalizia kazi, kwa hiyo atarudi siku nyingine. Siku gani sasa? Kwa hiyo kuna siku ataleta ripoti peke yake auditor, wakati ilitakiwa aje kusoma kwenye mkutano mkuu. Na wana muda gani toka wamefanya ule mkutano mkuu mwingine? Ina maana huyo auditor anafanya kazi mwaka mzima hajafunga ripoti yake. Kwa ni mambo mengi ambayo wanachama wanatakiwa. Hata mimi kwa upande wangu sio muumini sana wa fujo, lakini kuna kipindi ukiwasikiliza wanachama ni kama wana hoja. Kwa sababu kwanza kulikuwa kuna muda mrefu sana hapa katikati ligi imesimama. Wangeweza kufanya mkutano wao, lakini kwa sababu wao ndo mipangilio yao wanaijua, ile ni taasisi wanapanga mambo yao. Sisi hatuna la kusema, na sisi upande wa pili tunazidi kujiona kwamba sisi tumepiga hatua kuliko wao, kwa sababu sisi mikutano yetu sana tu ni kupiga selfie na viongozi wetu na kupongezana, na wanachama ni kuulizana tu umetoka wapi Mbeya? Mbeya nitakuja bwana, mimi sijapasikiaga tu. Maana yake ni amani. Mkitoka pale mnaenda kupiga ubwabwa na juice za GSM, basi mkutano unaisha, mnaelekezana magari, mna mapandi hapa vipi bwana. Safi. Ni mkutano ambao unaanza kwa amani, unaisha kwa amani, na watu tunaelezana kitu kimoja. Kuna dada moja alituambia tupige saruti, mwanadada, si ndio? Na tukatii, engineer alipiga, Mkuchika alipiga, kila aliyekuwemo mle alipiga bila kujua hata aliyetoa hiyo amri ni nani. Maana yake ni amani imetawala. Amani iko sawa. Kila kitu kinachosemwa pale ni baraka. Tukaletewa makombe, watu tunashangilia, tukaangalia magoli tuliokuwa tunafunga, watu tunashangilia. Sidhani hata kama wao walikuwa na uwezo wa kuonyesha yote hayo. Kwa hiyo tunawaambia hivi, Yanga akiwaambia amewaacha mbali wakubali. Engineer wakati yuko Rwanda kule aliwaambia hao wengine tumewacha mbali sana, hakutaja. Hata mimi siwataji. Akamwambia wengine tumewacha mbali sana, lakini wakao wakasema huyu nini wewe, lakini umbali wenyewe ndo huo. Wanasema wanaingia watano tu. Vurugu ya kupeleka kila mtu ndo hilo. Kila mwanachama akienda, lazima haya yatatokea, na sisi huko tulishatoka. Mtu tu, yani kwanza hapo anayesimama anapigiwa makofi, si anaongea. Akisimama mtu anamshukuru Mangungu anapigiwa makofi. Huyu akikaa akisimama mwingine anamtukana Mangungu anapigiwa makofi. Aliyempigia Mangungu kumshukuru huyo huyo, na aliyempigia makofi Mangungu kumtukana huyo huyo. Sasa jiulize, huyo mtu ni wa namna gani? Anaelewa nini? Kwa hiyo lazima tufikie mahala tuwe na select, tuchague kwamba viongozi wa matawi ndo watakaoenda mkutano mkuu na watakaoleta hoja kwa wanachama wao. Na kabla ya kwenda mkutano mkuu huwa kuna vikao vya matawi Kueleza matatizo yao ya tawi ili kuyapeleka kule, hata kama hutayapeleka kwenye mkutano mkuu. Kiongozi wa tawi, mimi ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Chamazi Shule, ni tawi kubwa ambalo limekizi vigezo na kila mtu analijua. Kabla ya kwenda Azam lazima ulione. Ni tawi kubwa liko pale Chamazi shule. Nafikiri hata wewe mwenyewe ulikuja ukaliona. Kwa hiyo sisemi kusema labda maneno ya uongo, nasema maneno nayo yaishi. Kwa hiyo wakitaka kubadilika wabadilike sana, wakubali kujifunza, wakubali kujiona wadogo. Hii renki ya kusema si watano Afrika ni namba tu hizo. Yaani sawa na mtihani, kwa sababu hizo naita kama mtihani wa kata tu. Mtihani wa kata unashika nafasi ya kwanza, kwenye mtihani wa taifa unashika nafasi hata kuchaguliwa sekondari uchaguliwa. Sasa una ukubwa gani? Au una elimu gani? Una akili gani? Wasitembee sana na hii watano Afrika, watano Afrika wakati huna kombe. Kuna Enyimba na makombe matano, yuko nafasi ya ngapi? Kuna TP Mazembe na makombe matano, yuko nafasi ya ngapi? Kwa hiyo wakubali kujifunza na wakubali kuona kwamba hapo walipo lazima watoke kwenye hii hali, watoke. Mangungu watamtukana mpaka watamtukania mzazi wake, lakini Mangungu ana tatizo, wao wenyewe ndio wana matatizo,
Kwa wanachama na mashabiki.
wanachama wenyewe, kwa sababu kama wao wenyewe wanasema Mangungu ndo chao, kwa nini bado wanamrudisha madarakani? Kwa sababu kama yeye Mangungu ndo tatizo, kwa nini wanamrudisha madarakani? Kwa hiyo tatizo ni wao wenyewe. Young Africans huwezi ukanyanyasa. Walimpiga Gulamali, wewe unakumbuka? Gulamali alipigwa miaka ya nyuma kidogo. Tabu Mangara, mfanyakazi wa Ikulu, mfanyakazi wa Ikulu ambaye alikuwa anaonana na Nyerere asubuhi, jioni, mchana, akatolewa na baibui, watu wanataka kumpiga. Wewe utaichezea Yanga? Yanga achana nayo. Yanga imlei mtu. Yanga wanachokijua kwenye maisha haya ni Yanga yao tu. Hakuna mtu anaweza akawa juu ya Yanga, hamna. Kwa hiyo wao kama Mangungu amekuwa juu yao, wamwache tu. Wamwache. Nafikiri hata Jesusi wa Ally Kamwe mimi nimeanza kufikiri ndo yeye.
Yaani unafikiria yule Jesusi ambaye Ally Kamwe anamtaja kila siku huenda akawa Mangungu?
Hapana, sio Mangungu. Nasema huenda akawa ni yeye, sio Mangungu. Nasema huenda hata yule Jesusi anayesema Ally Kamwe huenda akawa ni yeye. Sasa hiyo yeye wewe sasa chukua yoyote tu pale katika Simba.
Ni yeye nani?
Ile yeye sio halina yeye sio jina.
Maana ya Mangungu.
Ila huenda akawa yeye, lakini sio Mangungu.
Yaani uwepo wake akawepo.
Jesusi anamsema Ally Kamwe, lakini huenda akawa yeye, lakini sio Mangungu. Kwa hiyo yeye ile chukua yeyote pale unayemuona wewe.
Sawa mchungaji, kilio chako cha muda mrefu kuhusu Djigui Diarra na yeye kidogo kupewa pongezi ya kuokota, wanasema kuokota wenyewe. Maokoto kwa upande wa Diarra ulizungumza kwa uzuri kabisa, lakini tunaona siku ya jana tu Yanga ilivyowasili pale kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, walimuokotesha Djigui Diarra, walimpa fedha ambazo zilichangwa kwenye kampeni ambayo ilianza siku ya juzi. Kwako umejisikiaje baada ya Djigui Diarra na yeye pia kupata kile kitu ambacho wewe ulikuwa unakipigia kelele kwa muda mrefu?
Ile tunaita kama ni chai. Kwamba mtu anakuja, sisi wa Tanzania tuna utamaduni wa soda. Mtu akija kabla ya kukaa kwanza unamuuliza unakunywa soda gani? Niletee Pepsi au niletee maji ya baridi. Unamletea maji ya baridi. Hapo sasa mnakaa mnapiga story, mnasubiri sasa chakula. Kwa hiyo ile kilichofanyika uwanja wa ndege ile ni Diarra, tulikuwa tunampa maji tu. Sasa natoa tena kwamba tarehe 4 nafikiri ndo tuna mechi hapa Dar es Salaam tarehe 4 itakuwa ni KMC nafikiri. Sasa ile sasa ndo wananchi tutoke na kibubu chetu. Yani hiyo ndo rasmi sasa. Hiyo ilikuwa ni kumkaribisha tu. Ile ni pongezi tu ya zile alizookoa kule na Waarabu. Ile ilikuwa ni pongezi tu. Sasa ile sasa ya kumuokotesha ni hiyo tarehe 4 na KMC. Ile sasa kama ni namba kutoka isitoke ya mtu.
Ambao mtacheza dhidi ya Fountain Gate pale KMC Complex.
Kama ni namba kutoka sasa isitoke, naomba hili liwe angalizo. Kama ni namba kutoka isitoke ya mtu, kwa sababu yes yuko hapa. Yeye Kiswahili anajua. Itoke namba yake, mtu akituma isome Diarra. Maana yake ni kwamba anayetuma na moyo wake unarizia moja kwa moja kwamba anamtumia Diarra. Sio jina unamtumia Diarra, lakini jina linasoma Samson au Peter. Hata anayetuma kama alikuwa anatuma 100,000 atapunguza, ni inaenda kwa Diarra kweli, anakuwa na mashaka, ngoja nitume kidogo, hata wakipiga wapige hii. No, lakini kama akisoma Diarra anaweza akaongeza, kwa sababu inaenda moja kwa moja kwake. Si bezi wale vijana waliochangisha zile, kwa sababu ilikuwa ni dharura, wala haina shida na amepata.
Wala sina maana mbaya na vijana wale. Vijana kuchangisha sio mara ya kwanza, wamechangisha kwenye faini ya Ally Kamwe, sina shida nao. Shida ni hii sasa, kwa sababu yupo mwenyewe, itoke namba yake, maokoto aokote mwenyewe na kwenye simu akatoe mwenyewe, sio atolewe na mtu alafu tena akabidhiwe. Hapana, ingie kwenye simu na mkononi apokee mwenyewe. Hapo mimi roho yangu itakuwa imesuzika. Na ni kweli hakuna mwana Yanga asiyejua, kwanza moja, anacheza kama timu yake, anacheza kama vile analipwa zaidi kuliko wengine, anacheza utafikiri kwamba yani ndo anataka kustafu, yani kila kitu anatoa alichonacho, anatoa kila kitu alichonacho kwenye Yanga. Kwa hiyo mimi nasema hivi, jamani, Ally Kamwe, najua hatujaonana na hunijui, sina namba yako, ninao ya baba yako, ni rafiki yangu. Kwa hiyo mimi nasema hivi, mtoe namba ya Diarra mapema ili watu wa mikoani waione na wahakikishe kwamba ni ya kwake. Na tarehe 4 wananchi tujitokeze, huyu bwana tukampe pongezi zake. Hakuna asiyefurahishwa na Diarra. Miaka 4 yote aliyokuja Tanzania, Simba hawajabeba kombe zaidi ya lile la Tanga, lile la penalty za Magumashi, lakini zote Diarra amekaa golini, Simba hajawahi kuona utamu wa kombe la Tanzania. Kwa hiyo tukajitoe, yani ajione kabisa kufanya kosa kuchagua hii timu kuichezea. Yangu ni hayo, wananchi wenzangu, wanachama wenzangu.
Shukrani sana mchungaji.
Haya, asante sana.